Promover TV, a home of testimonies.
Karibu sana, hii ni Promover TV na mimi ni Jacktan Msafiri, nyuma ya kamera yupo Ignas Emmanuel na tuko Nzega. Nzega ni wilaya ambayo inapatikana katika mkoa wa Tabora katika nchi ya Tanzania. Na hapa tupo Uchama. Uchama hii ni kata tu katika manispaa hii ya Nzega, ambapo sasa hapa tumemtembelea mtumishi mmoja wa Mungu ambaye pengine umemuona ama umesikia habari zake. Basi hapa tupo kwa ajili ya kufahamu kwa undani zaidi kuhusiana na vile ambavyo mtumishi huyu wa Mungu amegeuza ofisi za kata hii ya Uchama kuwa kanisa. Yeye anaabudia hapa. Kwa sababu gani ameamua kugeuzia kanisa liwe hapa? Je, ana sababu zipi? Yote utayafahamu hapa siku ya leo, ambapo kimsingi tunataka kufahamu kwa undani zaidi sababu, lakini pia wito wake, historia yake, ushuhuda wake, imekuwaje mpaka ikafikia katika hali hiyo na mengine mengi. Kwa hiyo naamini utabarikiwa sana iwapo tutakuwa wote mpaka pale ambapo ni tamati ya kipindi hiki. Karibu sana, na kumbuka pia kumwalika mwingine kwa kushare ushuhuda huu. Ukipata linki unashare kwa wengine wengi, lakini pia kama utashindwa kufanya hivyo, basi hakikisha unabonyeza alama ya like. Kwa kufanya hivyo, ukibonyeza like itasaidia basi video hii iweze kuwafikia watu wengine wengi zaidi. Hapa nazungumza kwa wale ambao wanatazama kupitia YouTube. Unabonyeza neno like, lakini pia subscribe pale, lakini pia unatoa maoni yako hapo na inasaidia video kuweza kuwafikia wengine wengi. Fanya hivyo na Mungu atakubariki sana. Karibu sana. Amina. Mtumishi mwenyewe ndio huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Habari za uzima, habari za huduma.
Salama, tunamshukuru Mungu, tunaendelea.
Ndio, ndio.
Ndiyo.
Sawa, tukufahamu kwanza jina lako.
Naam, majina yangu naitwa Frenki Nagili Kamugisha. Ndiyo, mimi ni mchungaji,
Wewe ni mchungaji. Mchungaji wa kanisa gani?
ni mchungaji wa kanisa la EAGT. Ndiyo,
Kwa hiyo hii inaitwa EAGT.
hii inaitwa EAGT.
Ni yani inafahamikaje? Maana najua hapa kuna makanisa mengi EAGT.
Ndiyo. Hii ni EAGT Beroya.
EAGT Beroya hapa Uchama Nzega.
Ndiyo, hapa Uchama. Naam.
Okay, sawa sawa. Mtumishi wa Mungu, tunatamani kufahamu zaidi. Umekuwa ukitueleza mara nyingi, leo imekuwa baraka tumekutana, ukitutumia picha jinsi ambavyo umekuwa ukiabudu ama ukiwa na kanisa katika ofisi
Uchama.
za Uchama hizi ambazo ni za kata, sasa ofisi za serikali za mtaa tunaweza tukasema hivyo.
Ndiyo. Naam.
Imekuwaje mpaka kufikia kwenye hali hiyo? Tunataka kufahamu kwanza kuhusu hilo.
Naam, kulingana na wito ambao Mungu aliniita kuanza kazi ya Mungu katika eneo hili, na nilivyofika katika eneo hili nikakosa ni wapi niweze kuweka kanisa au niweze kufanyia ibada, lakini kwa sababu nilivyoona kuna ofisi ya kata, alafu nikaona kwamba hapa panaweza pakanifaa ili kuendesha ibada ya Mungu. Kwa hiyo nilichofanya, nilitafuta uongozi wa serikali ya kata, nikaongea nao, nikawaomba kwamba naomba niendeshe shughuli za ibada mahali hapa, na bahati nzuri wakanikubalia, na mpaka leo tunaendelea, mtumishi wa Mungu. Ndio.
Kwa hiyo ni kwa makubaliano gani ama utaratibu gani ambao huwa unaendesha ibada hapa?
Na utaratibu huwa tuna ibada siku ya Jumapili, lakini pia tuna ibada siku ya Jumatano, mafundisho ya neno la Mungu, ila pia tuna ibada ya maombi na maombezi siku ya Ijumaa. Ndio siku za ibada.
Na mnafanya ipasavyo bila kukosa katika ratiba hiyo ama kuna siku inashindikana?
Tunapata changamoto tunapokuwa tumetenga siku hizo kama za ibada. Kuna siku ambazo hatufanyi ibada kabisa kulingana na taratibu za kiofisi. Ndio.
Taratibu za kiofisi ukimaanisha nini?
Wakati mwingine unaweza ukaja ibadani ukakuta labda kuna vikao vya serikali, utakuta labda kuna vikao, kuna vyama fulani vimekutana mahali hapa kama ofisi ya kata.
Kwa hiyo hautaweza kuharibia utaratibu wao kwa sababu wao wana ratiba zao na mimi kwa sababu mimi niliwaomba, kwa hiyo inakuwa ni vigumu kuwavurugia utaratibu. Kwa hiyo itabidi niwaache kwa sababu ni mahali pao.
Kuna wakati ambapo umeshindwa kabisa kufanya ibada kwa sababu kuna masuala ya kiserikali yanaendelea huku,
Naam, tumeshafikisha karibu takribani hata wiki 3 zinapita kabisa tufanye ibada yoyote mahali hapa. Maana yake tunapokuja tunaishia nje tu, alafu tunaondoka.
siku za Jumapili ama katikati Jumapili?
Siku za Jumapili ndio.
Okay. Sawa. Na eneo umepewa ni kwa kukodisha ama umepewa free, nikimaanisha bure ama ikoje?
Hapa tumepewa bure. Tupo free kabisa.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Uko na washirika wangapi mpaka sasa?
Wakati tunaanza waliokoka washirika tukaenda mpaka 12 watu wazima tukitoa watoto. Lakini kwa kadri ya hizo changamoto watu wanaanza kurudi nyuma kwa sababu kile wanachotegemea wakipate katika ibada hawakipati. Kwa hiyo tumeshashuka chini mpaka watu 4.
Mbali na changamoto hiyo ya kuingiliana katika utendaji hapa, kuna changamoto nyingine yoyote ambayo mnakabiliana nayo hapa?
Changamoto haziwezi zikakosa, mtumishi wa Mungu. Kwa mfano, kuna changamoto wakati mwingine wanapokuwa wametoka hakuna vikao vyovyote, tunakuwa na tatizo la kupata ufunguo. Utakuta ufunguo na mtendaji wa kata, lakini pia wakati mwingine una mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo sisi hatukukabidhiwa ufunguo wa moja kwa moja kukaa nao. Kwa hiyo hiyo na yenyewe pia inakuwa ni changamoto. Ndio.
Sawa sawa. Haya, mtazamaji na msikilizaji, pengine una swali ambalo pia unajiuliza na unatamani kuweza kufahamu. Hilo swali lako mimi pia ninalifikiria na mimi pia ninaliwaza na nitaliuliza hapa kwa niaba yako. Imekuwaje mpaka kufikia hapa? Bila shaka hilo ni moja kati ya maswali ambayo uko nayo. Ilikuwaje huyu mtumishi wa Mungu mpaka kufikia hapa, na kuweza kuamua kuanza huduma hapa? Kwa nini afanyie hapa? Kwa nini asitafute eneo lingine? Kwa nini ama asijiunge na makanisa mengine ya EAGT? Kwa nini awe hapa na washirika wanne tena kwenye ofisi ya kata na wanafanya ibada mara moja moja kutokana na hiyo? Hayo ni maswali ambayo najua unajiuliza. Sasa hayo yote yapo kwenye wito wake. Tufahamu sasa kuhusu wito wake. Ilikuwaje mpaka akawa mchungaji, na ilikuwaje mpaka akaja hapa, na ilikuwaje mpaka akaanzisha hii huduma mahali hapa? Tueleze mtumishi wa Mungu kwanza kuhusu wito wako, tufahamu kwa undani zaidi. Mungu alikuita lini na ilikuwaje ulipopata wito na mpaka kuanza kutumika kufika huku Nzega?
Naam. Asante mtumishi wa Mungu. Wito niliupata wakati ninaokoka. Ule mwaka wa kwanza Mungu aliniita mwaka 2012.
Uliokoka mwaka gani? Okay, ilikuwaje ukaokoka?
Kuokoka kwangu kuna changamoto kidogo ilipita hapo. Wakati naishi Bukoba, kuna tukio moja ambalo niliwahi kulifanya pamoja na rafiki yangu. Na tulikuwa tunakata nyasi fulani zinaitwa mshanje kwa lugha ya Kihaya, tunauza. Sasa kuna baba mmoja alikuwa na nyasi nyingi sana. Yule baba tulivyoona kwamba na zile nyasi nyingi, tukaenda tukamuibia zile nyasi, tukaenda tukaziuza sehemu nyingine. Sasa katika ile purukushani ya kubeba zile nyasi zikawa zinadondoka njiani. Kesho yake yule baba alivyoamka anaingia shambani anakuta mizigo ya nyasi imeibiwa. Baada ya kuona hiyo akabidi kufuatilia zile nyasi zilipokuwa zinadondoka. Alivyofuatilia akaona zikampeleka moja kwa moja mpaka pale tulipoenda kuuza zile nyasi. Alivyoulizia kwamba kuna watu gani walioleta nyasi hapa, yule baba tuliyemuuzia akatutaja sisi. Sasa yule baba akajaribu kututafuta kutukamata, nikakimbia. Baada ya kukimbia, nilikimbia nikaelekea Mwanza kwa kaka yangu. Nilivyoelekea Mwanza nikakaa pale kama miezi 4. Baada ya kukaa pale, bahati nzuri kulikuwa kuna kanisa upande wa pili, kanisa la TAG maeneo ya Igogo.
Sasa ukafanyika mkutano wa Injili. Ulivyofanyika ule mkutano wa Injili, nikasikia ndani ya moyo wangu na sukumu wa kwenda kuokoka katika ule mkutano. Basi nikaanza kujisogeza mpaka pale kwenye ule mkutano. Sasa baada ya kumaliza kuhubiri, wakaita watu wanaohitaji kumpokea Yesu. Sikuangalia nyuma wala mbele wala nani ambaye yuko pembeni. Nilipanda moja kwa moja kwenye jukwaa juu. Nikasema niko tayari. Nikapiga magoti, wakaniongoza sala ya toba, na kuanzia hapo nikampokea Yesu. Kwa hiyo nilivyompokea Yesu nikaendelea na maisha ya wokovu, nikabatizwa. Baada ya kubatizwa, kuna kitu ambacho Mungu alisema na mimi nirudi Bukoba nyumbani. Nikawa nimerudi nyumbani kwa mama yangu. Sasa nilivyorudi nyumbani nikatafuta kanisa ambalo litakuwa lipo karibu na mimi. Hapakuwa na makanisa katika lile eneo, kulikuwa kuna kanisa moja tu katika kijiji kizima, na kile kijiji kina vitongoji vikubwa 10. Sasa nikawa nimepata kanisa la EAGT, ndio nikaenda kuabudu pale, na nilivyokuwa nikiendelea na mazingira ya kumwabudu Mungu, Mungu akasema na mimi siku moja kwamba wewe utanitumikia mimi katika huduma ya kichungaji. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo ni mengi ambayo Mungu alianza kuzungumza na mimi kuhusiana na utumishi wa kichungaji, lakini kuanzia siku hiyo nikajitambua kwamba kumbe mimi ni mchungaji. Kwa hiyo ndo wito wangu ulianzia hapo. Naam.
Okay. Huo ni wito, ukawa umepokea huo wito, una tunasema kama shauku hivi ya kuwa mchungaji.
Naam. Ndio.
Na ina maana kuanzia hapo vipi, ulichunga tayari ama ilikuwaje? Kuna vitu gani viliendelea hapo mpaka kufika huko?
Amna, kuanzia hapo sikukimbia moja kwa moja kuchunga, kwa sababu ninachotambua kwamba Mungu anaweza kukuita katika utumishi fulani, sio kwamba ndio uingie katika huo utumishi kwa huo huo muda. Maana yake kuna maelekezo ambayo unatakiwa upewe, lakini pia kuna namna ambavyo unatakiwa ujifunze kuuendea ule wito ambao Mungu kakuitia. Kwa hiyo kuanzia hapo nikaanza kujifunza kupitia mchungaji aliyekuwa akinilea. Na sikumwambia mtu yoyote, hata mchungaji sikumwambia wito nilionao mimi. Lakini pia mchungaji alianza kunilea vizuri, akinifundisha na kunielekeza jinsi ya kumtumikia Mungu. Naam, basi sasa mchungaji huyo akanilea katika misingi ya neno la Mungu. Nikawa nikitumika naye kila alipokuwa akienda, tunaenda pamoja na nichukua. Kwa hiyo nikawa najifunza vitu vingi kuhusu utumishi. Lakini pia kuna kipindi aliwahi kuniambia kwamba lakini ninaona huko mbele utamtumikia Mungu katika huduma hii, ndio maana kuchukua tunaenda pamoja huko na huko kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa sababu kuna wakati haya ninayoyafanya na wewe utakuja uyafanye huko mbele. Kwa hiyo nikakuwa nikijua kabisa kwamba mimi ndani mwangu kuna wito wa kichungaji. Na kipindi hicho si kwamba nilikuwa nachukia sana uchungaji, nilikuwa nafurahi kwamba na mimi niwe mchungaji. Unaona? Kwa hiyo tumeenda siku ya siku, familia yetu ikawa, nilikuwa naishi na mama yangu. Sasa akawa amechukuliwa mama yangu, ameenda maeneo fulani ya Serengeti mkoa wa Mara, ameenda kukaa huko. Nikawa naishi peke yangu. Sasa moja ikatokea, kuna shemeji yangu ni askofu, yupo pale Arusha. Akaniambia, bwana, nimefungua huduma maeneo ya Serengeti huku, lakini kila nikifungua mara kwa mara huduma haikai vizuri. Sasa naomba nikuchukue wewe tuje tuanze kazi ya Mungu. Basi nikasema sawa, tukapanga mipango, akawa amenichukua, tukawa nimehama kwenda Serengeti. Nimeenda Serengeti, nimefikia kanisa moja la Maranatha, nikawa nikiabudia kwanza hapo. Hapo nimekaa miaka 2 pia nikiwa kama mwenyekiti wa vijana kwenye hilo kanisa, mpaka wakati ulivyotimia nikaaga kwamba tunaenda kuanza huduma sehemu nyingine. Basi tukaenda tukakodi eneo, tukaweka hema pale, nikaanza huduma. Na kumbuka nilianza ni mimi na mama yangu na dada mmoja hivi. Lakini tumeenda pale, tumefika hatua mpaka tumekuwa na washirika kama 70 hivi pamoja na watoto.
Ikajitokeza changamoto katika masuala ya kiuongozi, na baada ya hiyo changamoto ikaniweka katika wakati mgumu sana katika kumtumikia Mungu. Basi nikawa ninawaza nifanyeje au niende wapi kupitia changamoto ambayo ilitokea ni ya kiuongozi. Sasa siku moja nikabidi sasa niingie kwenye maombi, nimuulize Mungu kwamba hatima ya utumishi wangu ni nini. Nikaingia kwenye maombi ya mwezi mzima, nilikuwa nikifunga masaa 12 nafungua jioni. Siku zingine napitiliza kabisa mpaka masaa 24. Sasa katika kuingia kwenye yale maombi, kwenye ndoto siku moja nikaona mwanamke mmoja amesimama kwenye kimlima. Akaniambia, mwanangu, njoo utusaidie huku uweke kanisa maeneo ya Tabora. Alisema mkoa tu, sikujua wilaya. Basi sasa nikawa nazingatia yale maono niliyoona juu ya huyo mwanamke aliyesema kwamba njoo utusaidie huku uweke kanisa. Basi sasa siku moja kuna rafiki yangu mmoja ni mchungaji, akaniambia sasa tunahitaji kufungua huduma, kulingana na changamoto hiyo huwezi kuendelea tena hapo na huduma. Ndiyo, nikamjibu maeneo gani? Akasema tunahitaji tufungue kanisa sehemu moja inaitwa Nzega, wilaya ya Nzega. Basi nikamuuliza kwamba hiyo Nzega iko wapi? Akasema Nzega ipo mkoa wa Tabora. Kwa hiyo nikachukua hilo nikaunganisha na ndoto, nikajua kabisa kwamba huu ni mpango wa Mungu. Nikatengeneza mazingira, nikamchukua mke wangu pamoja na mizigo, tukaja moja kwa moja. Tulivyofika Mwanza, nauli yetu ikawa imeishia hapo Mwanza. Nikamtafuta nikamwambia mchungaji, sisi tumekwama hapa. Basi tukafanya mawasiliano, nikapata kiasi cha hela fulani cha nauli, nikaunganisha moja kwa moja, nikaja mpaka Nzega. Lakini nilipofika Nzega, kuna mtu ambaye aliniunganisha naye kwamba ndiye atakayenipokea. Kweli yule mtu akanipokea hapo sehemu moja inaitwa Nzega ndogo, kabla hujafika Nzega mjini. Akanipokea huyo mtu, na nashukuru Mungu kwa sababu alinihudumia vizuri. Basi tukawa tumekaa hapo Nzega ndogo kama siku tulifika, ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Kesho yake ilikuwa ni siku ya Jumapili, ilikuwa ni Pasaka. Nikauliza kwamba hapa kuna kanisa ambalo lipo karibu, akasema ndio, ninapoenda kuabudia na wewe twende huko huko. Tukaenda kanisa moja linaitwa EAGT, lipo hapo Nzega ndogo. Basi tukaenda Nzega ndogo hapo, tukaanza kuwa tunaabudia mahali hapo. Tumeabudu kama miezi kama 6 bila kumwambia mchungaji kwamba mimi nilikuwa ni mtumishi, nilikuwa nina kanisa. Sikumwambia mapito ambayo niliyapitia, na sikumwambia vile kwa sababu ya kwamba nilikuwa nimeshachukia habari za uchungaji ndani mwangu. Nikaona kwamba kama uchungaji ndio huu, kama ndio majaribu haya ambayo wachungaji wanayapitia, basi mimi niache uchungaji tu, nimtumikie Mungu katika huduma ya uinjilisti na huduma zingine. Basi katika kuendelea na hayo mawazo, siku moja mchungaji akawa ananipa madhabahu na hudumu, ananipa madhabahu na hudumu. Akaniita akaniambia, hebu niambie vizuri, wewe ni mtumishi wa Mungu, ulishawahi kuwa na kanisa au? Nikamwambia ndio, mimi ni mchungaji, niliwahi kupitia changamoto hizi na hizi kihuduma na mpaka leo niko mahali hapa. Basi mchungaji huyo akasema, kwa kuwa changamoto hizo zipitia haziwezi kaondoa huduma ndani yako. Huduma aliyoweka Mungu hakuna mwanadamu anayeweza kuiharibu wala kuiondoa. Kwa hiyo wewe kaa tulia hapa, tutengeneze mazingira vizuri, tufungue kanisa sehemu. Nikakubali, tukaendelea, lakini ndani ya moyo wangu sisikii, yani sihitaji kabisa. Sihitaji kumtumikia Mungu katika huduma ya kichungaji kwa sababu naona kuna changamoto nyingi. Basi siku ya siku mchungaji akasema kwamba twende sehemu fulani tukaangalie eneo. Tukaenda tukaangalia yale mazingira, akasema haya mazingira tuje tuweke kanisa, panafaa kuweka kanisa. Basi tukarudi, lakini katika kurudi nikamweleza mchungaji kwamba ni kweli tunataka kufanya hili jambo, lakini ndani ya moyo wangu naona nikae kwanza nitulie, sitaki habari za uchungaji kabisa.
Basi mchungaji akanielewa kwa huo muda, akasema wewe ni maumivu uliyoyapitia ya utumishi ndio maana unawaza kuacha, lakini najua kama Mungu ndiye aliyekuita, Mungu atasema na wewe. Basi tukaendelea kufanya ibada pale, tumekaa kama miaka miwili hivi. Sasa Mungu akaanza kusema na mimi, ananirudisha nyuma kwamba nimekutoa huko, nimekuleta mpaka Nzega nikiwa na makusudi ya kwamba kuna watu ambao unatakiwa kuwaleta ndani ya wokovu. Basi tumekaa hapo Nzega ndogo, Mungu akaanza kusema na mimi, nikawa naona nafungua huduma, nikawa naona nina kanisa nimelianza ni changa, yaani yale maono ya kichungaji yakaanza kurudi moyoni mwangu. Nikawa namwambia Mungu, Mungu, sihitaji kutumika katika huduma hii, yaani sihitaji kabisa, nitafanya huduma zingine zote, lakini katika huduma hii naomba Mungu niache. Sasa kama Mungu ndiye ameweka hicho kitu, lazima Mungu atakutafuta kwa namna yoyote ile mpaka urudi kwenye nafasi ambayo Mungu amekuitia. Kwa hiyo siku moja Mungu akaniambia kwamba ingia kwenye maombi ya siku 7, nahitaji kusema na wewe. Nikaingia kwenye maombi, lakini kabla ya hapo nirudi nyuma kidogo. Yule mchungaji aliyeniunganisha kufika mpaka Nzega, nilivyofika, yani nilivyokanyaga tu Nzega, mawasiliano yakawa hayapo tena. Ikaenda siku ya siku alikuja kuniambia kwamba nilipokuwa nimepata eneo lile, eneo lina mgogoro, lina shida, kwa hiyo hebu ngoja tusubiri kwanza kile ambacho Mungu atafanya. Kwa hiyo tokea hapo mazingira ya kutumika yakawa hayapo tena. Kwa hiyo nikawa nikiendelea kuishi pale Nzega ndogo kwa huyo mchungaji. Kwa hiyo ninaporudi huku tena kwamba Mungu akaanza kunisemesha kwa habari ya utumishi, kwa habari ya kuchunga kanisa. Mungu akaniambia ingia kwenye maombi ya siku 7. Nikaingia kwenye maombi. Mungu, siku ya mwisho Mungu akasema na mimi, akaniambia kwamba nimekuita katika utumishi na katika huduma hii ya kichungaji. Kwa hiyo unaposema hauhitaji huduma hii, maana yake unanikataa mimi, na kama unanikataa mimi, mimi sikuzuii, ninakuruhusu wewe fanya unavyotaka, lakini kuna vitu vitatu ambavyo utavipitia. Akaniambia cha kwanza, njaa kali itaandamana na wewe. Cha pili akaniambia tauni, maana yake magonjwa yatakusumbua. Cha tatu akasema vita kubwa utakuwa nayo. Kwa hiyo kupitia hivyo vitu ambavyo Mungu alivyosema na mimi vikawa vinanitisha, vikanirudisha tena katika mazingira ya kuanza kurejea katika huduma ambayo Mungu ameniitia. Kwa hiyo wakati ulivyofika nikaona hapa nisigombane na Mungu. Nikamtafuta mchungaji, nikamwambia mchungaji, sasa mimi hapa siwezi nikashindana na Mungu tena, siwezi nikampinga Mungu tena, ngoja nifanye kile ambacho anachohitaji nikifanye. Kwa hiyo katika kuomba Mungu akanielekeza kuja katika anga hili la Uchama. Kwa hiyo nikachukua familia na kila kitu nikaja mpaka mahali hapa. Nilipofika mahali hapa sikuwa na mahali pa kuabudia, ila nilikaanza kufanya ibada kwenye nyumba niliyokuwa nimepanga. Nikafanya pale ndani ya miezi kama mitatu, ndo nikatafuta uongozi wa serikali, nikaomba kwamba nahitaji mnisaidie ili eneo na ili jengo nifanyie ibada mahali hapa. Kwa hiyo mpaka leo mtumishi wa Mungu niko mahali hapa kwa maelekezo ya Mungu.
Okay.
Na
Sawa sawa. Kwa hiyo na mpaka sasa hivi una ni miaka kama mingapi tangu ambapo umeanza huduma hapa?
mpaka sasa hivi huu tumeanza mwaka wa 3.
Mwaka wa 3.
Ndio
Okay. Na baada ya kufika hapa, najua huwa kuna EAGT, kuna masuala ya session, sijui uangalizi, majimbo, vitu kama hivyo. Umepitia hatua zote huko, umekwisha tambulika kote huko na wanatambua kwamba kuna huduma ya EAGT inaendelea hapa.
bado hawajatambua, kwa sababu niliongea na kiongozi mmoja. Huyo kiongozi akanirudisha kwa mchungaji nilipotokea. Akaniambia kwamba sisi mtu anapoanza huduma zile hatua za kwanza ndani ya mwaka mmoja Anakuwa analelewa na kanisa mama. Lile kanisa ndio litakuwa linapata taarifa zake na habari zake na maendeleo yake kiutumishi. Kwa hiyo baada ya hapo, ndani ya miaka 2 ndipo utaletwa katika jimbo na kwenye hizi section ili zinitambue. Kwa hiyo nikawa nimerudishwa huko kwa kiongozi nilipotokea, mpaka leo ndo natambulikana kwa kanisa mama nilipotokea. Ndio.
Kwa hiyo unapotambulika ni kwenye hilo kanisa mama tu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ngazi ya jimbo hivyo bado haujatambulika.
Ndio, bado.
Kuwekewa mkono, kupakwa mafuta, kusimikwa, umeshafanyiwa hivyo
Nimewekewa tu mikono na kiongozi nilipotokea.
ulipotokea?
Lakini kusimikwa bado sijasimikwa. Ndio.
Na wachungaji wa EAGT pia wengi huwa wanazingatia masuala ya elimu, kusomea masuala ya elimu ya theolojia, masuala ya Biblia, utumishi, uchungaji, kupanda makanisa, vitu kama hivyo. Wewe tayari umesomea?
Hivyo vitu sijasomea, japokuwa kuna vyuo kadhaa ambavyo nimevipitia mimi. Vya kwa mfano kama upanzi wa makanisa nina diploma, lakini pia kwa habari ya uinjilisti nina certificate. Lakini pia katika vipo vyuo vya unakuta ni vyuo vya dhehebu. Sasa katika vyuo vya dhehebu nilikuwa bado sijapelekwa kule. Ndio.
Okay. Kwa hiyo kupakwa mafuta unasema ulipakwa wapi na nani?
Niliwekewa mikono na mchungaji nilipotokea, yani mchungaji mlezi. Ndio, ndiye aliyeniwekea mikono. Baada ya kuwekewa mikono ndo nikaja nikaanza huduma mahali hapa. Ndio.
Na sababu kwa nini hukutaka kujiunga na makanisa mengine ya EAGT uliyoyakuta hapa, labda kwa nini hukutaka kujiunga nayo? Maana najua yapo hapa, ukakaa huko na ukaendelea na vipi?
Sikutaka hivyo kwa sababu kila kitu kina utaratibu. Kwa mfano linapokuja swala la kwamba lazima nitoke kwa mchungaji, yani mchungaji yeye ndiye atakayenitambulisha. Hilo ni la kwanza. Mchungaji au kanisa mama ndio litakalonitambulisha kwa haya makanisa mengine, kwa sababu ndio kanisa linalojua taarifa zangu, linalojua utumishi wangu. Kwa hiyo lazima yeye atakuja kunitambulisha kwa viongozi wengine pamoja na makanisa mengine. Kwa hiyo bado mimi nipo chini ya mchungaji huyo na ndiye ninayemwangalia. Ndio.
Okay. Sawa. Kwa hiyo eneo hili mmekuja na mna malengo gani kwenye hapa? Kwa sababu umesema hauna kiwanja, si ndio?
Ndio.
Hauna kiwanja na hakuna sehemu nyingine ambayo ulipata zaidi ya hii.
Ndio.
Kuna malengo ama makusudi mengine ambayo unayo kwa ajili ya hii huduma, ama umeelekezwa kwamba utaendelea kukaa mahali hapa hapa?
Ni kwamba kazi ya Mungu, unapoanza kazi ya Mungu, malengo makubwa kwanza injili iwafikie watu. Na injili inapowafikia watu, lazima pia utakuwa na kituo rasmi kabisa, mahali ambapo utaweka kanisa ili watu wao wanakusanyika mahali hapo kumwabudu. Kwa hiyo lengo si kwamba tuna malengo ya kukaa hapa hapa, hayo sio maono yetu ya kwamba tutakaa hapa hapa. Tunahitaji kupanuka zaidi, tuwe na sehemu yetu, tupate uwanja wetu, lakini pia tuweke kanisa letu mahali hapo ili tumwabudu Mungu katika uhuru.
Okay.
Ndio.
Na okay. Na kufikia kwenye jitihada hizo, kwenye hayo malengo, pengine mmefikia asilimia ngapi ya hayo malengo?
Katika hayo malengo hatujafika mahali popote zaidi ya hapa. Hatuna uwanja, lakini pia hatuna jengo. Kwa hiyo hatujapiga hatua yoyote. Ndivyo tulivyo.
Taarifa hizi, changamoto na mambo yote yanayoendelea hapa kule kanisa ambako unasema na alikupokea, tuseme ndio ambaye anakufahamu pekee, anafahamu kuhusiana hizi taarifa hapa na kinachoendelea, na amefanya mchango wowote kwa ajili ya huduma yako hapa?
Ndio. Anafahamu kwamba niko mahali hapa na pia anafahamu changamoto nilionayo. Na mara nyingi nimejaribu kumshirikisha, kumwambia changamoto ninazozipitia, lakini pia alivyokuwa akinijibu na kuniambia ni kwamba ni kweli anahitaji afanye kitu, lakini kwa wakati huu ana matengenezo ya kanisa, anajenga kanisa, kwa hiyo anajikuta ana ile nafasi ya kufanya chochote mahali hapa. Kwa hiyo anasema kwamba amebanwa, kuna vitu vinavyohitajika vifanye kama kwake pale kanisani. Ndio.
Kwa wachungaji wengine pia ambao tumewahi kuwatembelea, tumewahi kuzungumza nao, wengi ambao wanakuwa kwenye makanisa kama EAGT, mara nyingi tukifuatilia kwa waangalizi wa section hizo pamoja na majimbo, wengine inaishia kusema kwamba hawatambui kabisa.
Ndio.
Na ukiuliza kwa nini, wanasema pengine walikuwa wanataka tu nembo kwamba aonekane yuko kanisa fulani, wakati yeye akiwa anajiandaa kwa ajili ya kutafuta pengine usajili ama kanisa lingine. Wewe kwa upande wako ukoje? Ni kweli kwamba hili ndio nembo ama dhehebu ambalo uko nalo na umelichagua, Mungu amekuhimiza, amekuagiza ukae hapa, ama pia na wewe upo kwa ajili ya nembo tu wakati ukiwa unatafuta eneo lingine?
Mimi sipo kwa ajili ya nembo kiasi, kwa sababu hata nilivyotoka pale, nilitoka pale kama mtoto wa pale, nikijua kabisa kwamba EAGT ni kanisa langu, EAGT pia ndo dhehebu langu. Kwa hiyo nilipokuja kuanza huduma mahali hapa, nimekuja kama EAGT kuanza huduma mahali hapa. Kwa hiyo sina nembo nyingine ambayo kwamba naweza nikajichomeka huko. Lakini nipo kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Zaidi ya yote ninatambulikana kabisa kwamba mimi ni EAGT mahali hapa.
Okay.
Ndio.
Sawa. Ukipata nafasi ya kuzungumza na viongozi wa EAGT katika ngazi ya taifa, majimbo, kanda, umewahi kupata nafasi hiyo labda ya kuzungumza nao kwanza?
Sijapata hiyo nafasi, ndio.
Hujapata. Kwa mfano sasa hivi hapo wanakuangalia na umepata hiyo nafasi, kuna kitu gani ama ujumbe gani ambao unaweza ukaufikisha kwa wahusika wenye dhamana hiyo?
Ujumbe ninaoweza kuwafikishia ni kwamba ninahitaji wanitambue kwamba mimi ni mwenzao, lakini pia ni mtoto wao, lakini pia nahitaji sapota kutoka kwao. Ndio.
Kitu gani hasa unatamani wasaidie?
Kitu ninachohitaji wanisaidie ni uwanja pamoja pia na jengo kwa ajili ya kuendesha kazi ya Mungu. Ndio.
Lakini unafahamu utaratibu wa EAGT kwa mtu ambaye ana maono anataka kuanzisha huduma sehemu nyingine, huwa anasapotiwa vipi ama huwa anapewa utaratibu upi? Unafahamu utaratibu huo
Utaratibu ndio, najua taratibu hizo.
ukoje?
Kwa mfano katika dhehebu letu wanaponunua tuseme uwanja na wakaweka labda ni kanisa au vitu vingine vinavyohusiana na ibada, kwa mfano kama vyombo, inatambulikana kabisa hivyo vitu ni mali ya EAGT.
Sawa.
Ndio, uwanja ni mali ya EAGT, jengo ni mali ya EAGT, na kila kitu kilichoko pale kinatambulikana kwamba ni mali ya EAGT. Ndio.
Na support ambayo umeizungumza hapa, kupata kiwanja, kupata jengo, hivyo vitu vikoje? Huwa mnawezeshwa na makanisa ama unajiwezesha wewe mwenyewe?
Ikitokea labda mtu ameguswa ndani ya dhehebu au kanisa limeguswa kufanya kitu, linaweza likafanya. Lakini pia utaratibu uliopo ni kwamba mtu unapoanza kazi ya Mungu na Mungu kama amekuita, maana yake ni wewe mwenyewe ambaye unatakiwa upambane, uone namna gani utakavyopata mahali pa kuabudia, kwa mfano jengo au kiwanja. Kwa hiyo ni jitihada za mchungaji. Ndio.
Kwa hiyo hili la jitihada za mchungaji, nimewahi kusikia hii, kama nimekosea pia unaweza ukanirekebisha kwa sababu wewe unatokea huko.
Naam.
Kwamba kile ambacho kinafanyika ni kwamba wewe ukiwa na wito, wewe nenda unapewa baraka, nenda ukaanzishe.
Ndio.
Kwa hiyo kule utajitegemea kwa kila kitu, kuanzia kununua kiwanja, kununua vyombo, kununua viti, kununua vyote ambavyo vinatakiwa kwa ajili ya huduma.
Ndio.
Wewe mwenyewe utapambania kuweza kuvipata hivyo vitu, lakini utatakiwa uvisajili kwa jina la EAGT.
Vyote unavisajili kuanzia kiwanja na mali zote utazisajili, pamoja pia na masuala ya mapato, sadaka, nini, vyote vinatakiwa viwe, kuna asilimia ambazo zinatumwa kule. Kwa hiyo mimi nimesikia kwamba wao utakuwa unahusika kwa ajili ya kutegemeza jimboni, lakini wewe kwa kutegemeza zitabaki ni jitihada zako wewe mwenyewe, kiasi kwamba hata siku ukisema unataka kuondoka, utaondoka na utaacha mali ya kanisa. Hiyo ni sahihi?
Ndivyo ilivyo mahali hapo, kwa sababu unapoanza wewe mwenyewe jua kwamba Mungu ndo amekuita wewe kwanza, na jitihada zote ni za kwako wewe binafsi, pamoja na baadhi ya washirika ambao labda umepambana nao. Kama ni kununua uwanja, ni jitihada zako zote. Kwa hiyo sio kwamba kuna mfuko labda wa jimbo kwa ajili ya kuwezesha labda makanisa machanga yanayoanza. Huo mfuko haupo. Na pia vile vitu unapokuwa umevipata vinatambulikana kwamba ni mali ya dhehebu. Misingi ya dhehebu letu ndivyo ilivyo, kwa sababu ile ni mali ya Mungu, na kama pia ni mali ya Mungu pia inasajiliwa kwenye, inarasimishwa kwenye dhehebu. Kwa hiyo dhehebu linakuwa linatambua kwamba hivi ni vitu vyetu, na hata kama unapohitaji kuhama vile vitu unaviachia dhehebu. Ndivyo ilivyo katika misingi na taratibu za dhehebu letu.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo hapo napata picha pia na majibu kwamba lile swala lako ambalo umesema unatamani upate sapoti kutoka kwa wahusika wakubwa huko, upate kiwanja, upate jengo, ni kwamba haiwezekani, inakuwa ni ngumu.
Inakuwa ni ngumu. Ndio.
Kwa hiyo basi toa ujumbe mwingine, kama huo ni mgumu, basi wapelekee ujumbe mwingine ambao unawezekana. Toa ujumbe mwingine kwao, alafu hili la kupata sapoti mimi nitazungumza na watazamaji na wasikilizaji hapa, lakini kama una ujumbe mwingine kwa ajili ya hawa ambao wanahusika katika ngazi za juu, karibu sana.
Asante kwa kweli, kwa jinsi ambavyo nilivyo na wakati huu, kwa yoyote ambaye atakayepata ujumbe huu, ningeliomba aweze kutoa msaada kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa kupata kiwanja cha kanisa na hata jengo pia, kwa sababu kutoka huku juu katika misingi ya dhehebu letu hawana ule mfuko. Lakini pia kama hawana huo mfuko, ningeliomba kwa yoyote atakayepata taarifa hii aweze kutoa msaada kutusaidia kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu ili injili iwafikie wengi. Hilo ndio lilikuwa ni ombi langu naloomba kwenu.
Amina. Haya, hilo ndio ombi lake ambalo anaomba kwetu, wewe ambaye unafuatilia, wewe ambaye unasikiliza. Ni mtumishi wa Mungu, mchungaji huyo, yuko chini ya kanisa la EAGT. Yeye alisema mawili hapo, alisema pia anaomba kutambuliwa, lakini pia kingine anaomba sapoti. Sasa hili la kutambuliwa, mtumishi wa Mungu, linakuwaje? Maana umeeleza unatamani wakutambue. Sasa utaratibu wa kutambulika nadhani unafahamika.
Ndio.
Unafanyaje sasa? Jitihada zako ni zipi katika hilo?
Jitihada zangu ni mimi kama mimi lazima nikutane pia na baadhi ya viongozi, ni waambie kwamba mimi ni mwenzenu, nahitaji mnitambue, ili pia na wao wafikishe ujumbe huko juu.
Na umeshafanya hivyo?
Na nimeshafanya hivyo, ndio nimeshafanya hivyo.
Na ni miaka 3 sasa.
Huu ni mwaka wa 3.
Kwa nini sasa haujatambulika kama umekwisha fanya hivyo?
Sijajua zaidi, lakini ninajua pale ninapolelewa labda kuna namna ambavyo hawajafuatilia sana ili nitambulikane. Ni mambo ya kiufuatiliaji tu, hayo ndio hayajazingatiwa, lakini pia yakizingatiwa nadhani linaweza likakaa vizuri.
Okay. Sawa. Na Mungu akisema na wewe kutoka eneo hili kuhamia labda mkoa mwingine tena, uko tayari kwa wakati wowote?
Hiyo sasa kama ni Mungu ndiye amesema, niko tayari, ila sio kwamba ni akili zangu ziseme au mtu aseme, lakini kama ni Mungu amesema, kwa kweli siwezi kuwa na Upinzani wowote. Ndiyo, Mungu anabaki kuwa Mungu kwenye nafasi yake. Na
Sawa sawa. Haya, mtazamaji, kama utaguswa kwa ajili ya kufanya jambo, karibu sana. Hii ni Promover TV. Promover TV huwa tuna vipindi mbalimbali vya kujenga makanisa, kuwasapoti watumishi mbalimbali wa Mungu, taratibu nyingine za madhehebu na nini hivyo, vipo, lazima viwepo, lakini sisi kikubwa tunafanya kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu na kusapoti ule wito wa watumishi na kusapoti kazi ya Mungu kwa ujumla wake, injili isonge mbele. Kwa hiyo hiki sio kitu kidogo. Huyu mtumishi wa Mungu ameeleza kwamba amekwisha jaribu mara kadhaa kuachana na hii huduma, kwamba sasa yeye hataki uchungaji, awe mshirika tu, afanye mambo mengine pia, lakini imeshindikana, si ndio mtumishi wa Mungu?
ndivyo ilivyo.
Nimejaribu kama mara ngapi?
Ni mara nyingi sana, mara nyingi sana huwa nawaza kwamba hii kazi ni ngumu, sasa niache, lakini ninapowaza tu hivyo nakutana na maonyo makali ya Mungu ambayo pia yanabidi yanirudishe kupambana. Ndio,
Sawa. Kwa hiyo wale ambao wana comment wanaeleza kwamba sio lazima tuwe wachungaji wote, wengine wao tu washirika, pengine haujafikiwa na haujasikia sauti ya Mungu. Maana ikikufikia hiyo na ukapewa maagizo, sidhani kama unaweza ukasema hivyo. Kwa hiyo fanya kwa uwezo wako. Kama jambo lina uwezo wa kulitenda, fanya. Kama una uwezo wa kusapoti, sapoti. Aha, mtumishi wa Mungu huyu sio kwamba amekosa kazi za kufanya, sio kwamba amejiita yeye mwenyewe kwamba naomba nitafute kwamba hapa kuna kitu naweza nikapata pesa, kwa sababu unaangalia mazingira yenyewe yako hivyo. Ana washirika wanne na yupo kwenye ofisi za serikali za mtaa. Sasa kama ni pesa anaitafuta hapo, hiyo pesa anaipata vipi? Kama ni sadaka ambayo anaitafuta, hiyo sadaka anaipata kwa hao watu wanne kweli? Kwamba pengine kwamba ni amelenga hicho, ama nadhani huu ni wito ambao inabidi tumshike mkono, na wako wengi sana watumishi kama hawa, tuwashike mkono na tuwaombee pia hata katika yale ambayo wanayapitia. Mtumishi wa Mungu amenieleza kwamba walikuwa na spika huko ndani zimeibiwa, si ndio?
ndio, ndio.
Spika zilikuwa ngapi?
Ilikuwa ni spika moja na amplifier.
Spika moja. Yeah, kwa ilikuwa kama taslimu shilingi ngapi gharama yake?
Ilikuwa ni kwenye 300,000 kasoro. Ndio.
Lakini vimeibiwa hapa hapa kwenye ofisi.
Viliibiwa hapa hapa kwenye ofisi, walivunja dirisha wakawa wamebeba. Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa mnatumia nini sasa?
Kwa sasa tunatumia makofi tu.
Ni makofi tu.
Ndio.
Unaona sasa, kwa sasa wanatumia makofi tu kwa ajili ya kuabudu na mambo yanaenda hivyo. Nikikupatia nafasi ya kuzungumza sasa na watazamaji wa Promover TV kwa ajili ya kusupport, ni kitu gani ulikuwa unatamani zaidi wa kusupport kwa wakati huu ambacho unaona ni uhitaji mkubwa?
Kwa kweli mimi ninacho waomba watumishi wenzangu, sapota yangu nilikuwa nahitaji tu msaada wa kupata tu hata uwanja, hata na hema tu la kuanzia, kwa sababu hata nikipata hema la kuanzia kwa kweli, yani nitawasha moto wa Injili. Nitawasha moto wa Injili na kwa nguvu kubwa sana, kwa sababu nina mahali pa kuanzia. Tayari hiyo inakuwa ni nguvu tosha ya kuifanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo niliomba msaada wenu, mnisaidie Promover pamoja na watumishi wengine. Ndio.
Amina. Sawa, hebu tupatie mawasiliano yako kwa yule ambaye angependa kuwasiliana na wewe.
Ndio. Mawasiliano yangu ni kwenye Airtel 06 87 27 35 84. Hiyo namba ya Airtel. Namba ya Voda ni 07 55 54 17 27.
Tukumbushe jina lako.
Jina langu ni Frenki Nagili Kamugisha.
Okay.
Na
Sawa. Ubarikiwe sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Promover TV, na nikukumbushe pia Promover TV tuna mawasiliano kwa chochote kile ambacho ungependa kuwasiliana nasi, kama una ushuhuda, una ujumbe, maoni, maono, maswali, mapendekezo, kusapoti Promover TV ama pia kusapoti kampeni yetu ya kujenga makanisa. Tunayo kampeni ya kujenga makanisa ambayo pia tunategemea sadaka kwa watu mbalimbali kwa ajili ya kutuwezesha kuwafikia watumishi mbalimbali wa Mungu ili kuwezesha zile kazi ambazo zinaendelea. Kwa pia unaweza ukashiriki. Wasiliana nasi kwenye namba hizi hapa ambazo kwa msingi ama funguo ya kuweza kufikia mawasiliano mengine. Tunazo namba za kujenga makanisa, benki pamoja na namba za simu, lakini pia na namba nyingine mbalimbali, ziko nyingi, mitandao mbalimbali. Lakini ukitumia hizi nambari tukawasiliana, utaeleza uhitaji wako na kile ambacho unataka kuzungumza nasi kwa ujumla, na mambo yatakuwa mazuri. Namba ni kujumlisha 255 766 294335 na kujumlisha 255 784 074 462. Hizo ndo nambari za simu ambazo ukizitumia tutawasiliana. Zinapatikana pia kwenye WhatsApp. Wasiliana nasi na Mungu atakubariki sana sana. Kutoka hapa Tabora, Nzega, Uchama ndio ambapo tunaripoti katika siku ya leo. Asante kwa kufuatilia. Nikushukuru sana kwa kufuatilia tangu mwanzo hadi mwisho. Nikukumbushe pia kusambaza video hii. Fanya uinjilisti huo. Inawezekana ukashindwa kusapoti kutoa pesa, ni sawa, ni kawaida, pengine hauna pesa ya kusapoti, pengine hauna kiwanja cha kutoa kwa ajili ya huduma kama hii, hauna spika, hauna gari ya kuwezesha, lakini una uwezo wa kuingia mtandaoni hivi na ukaona video kama hii hapa. Pia ni mchango wako mkubwa sana huo. Pia kupitia hiyo sasa wewe fanya kusambaza kwa watu wengine. Ukifanya hivyo pia, hiyo pia ni sadaka yako. Yes, fanya hivyo, unatuma kwa wengine, unasambaza ili watu wafikiwe na habari njema, watu waangalie. Pia hiyo inakuwa ni moja kati ya sadaka. Kwa hiyo usichukulie poa, usichukulie kwamba ni jambo dogo sana tunavyosema kwamba share, ni jambo kubwa sana. Share kwa watu wengine, lakini pia una like kwenye YouTube pale, una like na usiache kusubscribe, mambo yanakuwa mazuri kabisa. Mimi ni Jacktan Msafiri na nyuma ya kamera ni Emmanuel Ignas. Tukutane wakati mwingine. Leo tunasema bye bye. Mungu akubariki sana.
Promover TV, a home of testimonies.
Wito wangu ni jukwaa la watumishi wa Mungu wakielezea vile ambavyo waliitwa kwenye kazi ya Mungu. Wachungaji
Sasa imagine unaendesha gari ya abiria, alafu unasikia sasa ni wakati wako wa kusimama.
Kwa maana ulikuwa ni dereva wa mabasi.
Ya, nilikuwa dereva. Nikawa nasikia yani ile hapo na abiria, alafu unasikia sauti unawatoa Muleba unakuja Geita.
Hapo umepakiza abiria. Unawatoa Muleba.
Sasa unashangaa kwamba unaanza kusikia sauti wakati unaendesha gari kwamba sasa ni wakati wa kusimama kunitumikia.
Siku moja nikaona maono sasa haya ni maono. Nikaona mwanga mrefu sana, mwanga mkubwa sana umetoka juu mbinguni. Usijue kwenye usingizi, mbinguni. Umeenda mwanga mrefu kabisa.
Ile inaenda alfajiri ile, nataka unitumikie. Alikuwa ni Mungu ananiita, nataka unitumikie. Nilipoamka kwenye usingizi nikaanza kuwaza sana, hii sauti imetoka wapi? Nimelala peke yangu, hakuwepo na mtu. Nataka unitumikie, nataka unitumikie. Karibu mara ngapi? Mara tatu.
Sauti niliyoisikia mimi, anaona mara nyingi ya kujifunua kwa mtu, lakini mimi alisema tu kwa sauti ya kawaida tu, alafu nikasikia amani ndani ya moyo wangu kwamba ni Mungu anazungumza na mimi.
ni kila siku ya Jumatano na Jumamosi kupitia chaneli yako ya Promover TV. Wito wangu, hili ni jukwaa la watumishi wa Mungu.